Karibu katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota pamoja na mambo mbalimbali. Siku ya leo nataka kuzungumzia kama unahitaji kupata wepesi wa mambo yako mazito, hebu fanya yafuatayo. Siku ya Jumatatu, soma dua hii ya Rahmani ya Rahim. Yaani soma ya Rahman ya Rahim mara 556, na ukiweza fanya zaidi katika utawala wa Kamar. Kwa wale ambao wanaelewa mambo ya sayari, ukiwaambia utawala wa Kamar, fanya hivyo kwa mwezi mzima kama unaweza, au kwa kufuatiliza siku, soma dua hizi zaidi au fanya mara 556. Dua hii nanuia mambo yako, mambo yako yatafunguka kwa wale ambao wanahitaji mambo yao yafunguke kama ni mazito. Na siku ya Jumanne soma dua ya Maliki ya Gudusi, ya Maliki ya Gudusi mara 943. Ukifanya hivyo majambo yako yatafunguka na yataenda sawa kama yalikuwa mazito, kwa wale wanaotafuta kazi na wale wanaohitaji nguvu zaidi. Wale wanaohitaji nguvu zaidi za kuwasaidia, fanya hivyo. Na pia siku ya Jumatano soma dua ya Haniyu ya Adhimu, ya Haniyu ya Adhimu kwa idadi unayoweza, na kama unataka kufuata idadi maalumu ni mara 110 katika utawala wa Atwaridi. Kumbuka tawala ni muda ambao unatakiwa utaje hilo jina na kwa siku maalum, na ikiwezekana zingatia mwelekeo pia wa kuelekea. Siku ya Alhamisi utasoma dua ya Kabisari ya Mtaala mara 135, ya Kabisari ya Mtaala mara 135 wakati wa utawala wa Alhamisi, yani utawala wa Mushtara, na mwelekeo wake ni mashariki. Kumbuka, kwa wale ambao hawajui mwelekeo wanasahau, au ambao hawajafuatilia video zetu mara kwa mara wataweza kushindwa kupata utawala. Kwa hiyo siku ya Alhamis wewe mtaje ya Kabisari ya Mtaala. Kweli kama unahitaji nguvu, kama unahitaji mambo yako yafunguke, ukidumu na vitu kama hivi, kuna siku utanikumbuka. Siku ya Ijumaa katika utawala wa Zuhura au Venus, soma dua ya Kafi ya Ghaniyu, ya Kafi ya Ghaniyu. Isome mara 117. Zingatia utawala wa Venus au Zuhura, na utawala huu unaweza ukaangalia upande wa kuelekea kwa wale ambao wanataka kufungua mambo yao. Na ikiwa basi wewe Ijumaa ni siku yako nzuri, nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Na siku ya Jumamosi tumia dua hii ya Fataha ya Razaki, ya Fataha ya Razak. Zingatia utawala, na vile vile unaweza kusoma kwa kiwango au idadi unayoitaka wewe mwenyewe kwa wale ambao wanataka mambo yao makubwa. Ni wakati wa utawala wa Saturn. Unaweza ukatumia dua hiyo. Dua ya kuisoma siku ya Jumapili kwa wale wanaotaka mambo makubwa zaidi, ya Hayu ya Kayum. Ya Hayu ya Kayum. Utaisoma mara ngapi? Mara 174 kwa wale ambao wanataka nguvu. Kumbuka hizi dua za utawala nilizozitaja hapa ni dua ambazo zitakusaidia katika mambo mengi. Hazichagui unataka nini, hazichagui unahitaji hitaji gani, bali ukidumu katika siku hizi ukisoma au ukitaja majina haya, yaorodheshe hata kwenye karatasi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Soma majina hayo kwa idadi niliyokutajia au zaidi, kutokana na uwezo wako na nafasi yako uliyokuwa nayo. Utaona mabadiliko makubwa. Kwa wale wanaotaka ulinzi watalindwa, wataangaliwa. Kwa wale wenye maadui wakubwa watawashinda maadui. Kwa wale ambao wanataka kupata kazi, kwa wale ambao wanataka ndoa, kwa wale ambao wanataka vitu mbalimbali. Ukidumu na kutaja majina haya, mambo yako yanafunguka, mambo yako yanaenda sawa. Kwa wale wanaohitaji mambo yao yaende sawa, hakuna mtu ambaye hahitaji mambo yake yaende sawa. Kila mtu anahitaji mambo yake yaende sawa. Hata wale ambao mambo yao yanaenda sawa, wakidumu kusoma au kutaja majina yao, mambo yao yanazidi kuimarika na kwenda mbele zaidi. Yanazidi kuimarika na kwenda mbele zaidi. Kama ni biashara au mambo yako, basi utadumu kufanya hivi vitu. Hivi ni vitu ambavyo ukidumu kuvifanya, Adui yako atafanya shughuli kubwa sana kukupata wewe, kwa sababu unacheza na malaika wa sayari wa kila siku ambao wanakulinda, wanakuangalia, wanakupa wepesi wa mambo yako. Unajua wakati mwingine ukidumu kufanya vitu vyema, adui anakosa nafasi. Adui anakosa nafasi kwa sababu kila wakati ukitaja mambo mema, Mwenyezi Mungu anakusimamia. Ndio maana utakuta mashehe, maustazi wengi wanafundisha dua. Dua za kujikinga, dua, maombi na vitu mbalimbali vya kuweza kupingana na vitu nguvu mbaya au maadui, kuharibiwa nyota, kuharibiwa mambo yako au kurudishwa nyuma kwa mambo yako. Dumu na hivi vitu, kuna siku utanikumbuka na utanitumia message, Mnajim, baada ya kuanza kudumu na vitu hivi nimeanza kuona hivi, nimeanza kuona hivi, nimeanza kuona hivi. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Katika kufuatilia mambo yetu mengine na huduma mbalimbali tunazozitoa, ingia katika mtandao wetu wa TikTok, pia tuna masomo yetu Instagram na Facebook, na vile vile subscribe hapa YouTube uendelee kupata vipindi vyetu au uwe wa kwanza kupata mada zetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.